26:39.
Mathayo 26:39 inasema
Naam. Naomba sasa Wakristo kwa Waislamu, tumeingia kipengele cha uliza ujibiwe, sio kuhubiri. Mahubiri nampatia muda 15 minutes na mimi nimetumia yangu. Saa hii ni uliza ujibiwe. Sasa swali yangu naijenga katika Biblia. Pastor nampatia muda wa 5 minutes kujibu swali. Soma andiko 39.
26:39 inasema makini kabisa, inasema hivi: akaendelea mbele kidogo,
Na huyo ni Bwana Yesu. Ukianza 39 alikuwa katika mlima na wanafunzi wake kwenda kuomba. Inasema akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli.
Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema he fell on his face to the ground. He fell. Naomba Shaban, naomba ufungue Biblia ya Kizungu. Kiswahili unajua anasema kifudifudi ni kulala na tumbo. Naomba ufunguliwe Kiingereza.
Iko kwa simu.
Fungua hapo hapo kidogo tu. Naomba niweke swali yangu vizuri. Najua nimesema hii ni Kiswahili kutoka Moyale.
Yuji. Okay, kazi wapi? Kenyatta Road. Kwa nini wataka kusilimu?
Kwa sababu imani yangu iko kwa Islamu
Shukrani. Jazakallah. Kwa hivyo na maana umeona kwamba iko haki kwa Uislamu
iko
kabisa. Shukrani sana. Tunafurahi kusikia maneno hayo kwa sababu kuna wengine husema labda mtu anasilimu eti kwa sababu amenunuliwa, ama labda ataka kupewa pesa, ama ataka kupewa bibi, au maneno ambayo ni propaganda huwa zinaenezwa. Lakini kwa tutaka kujua wewe, labda pengine kuna mzee hapa akwambia bwana, kuna binti yangu nitakupa. Tujue hivyo, lakini kumbe ni kwa sababu umeona imani ya kweli. Ndugu yangu, kusilimu ni maneno mawili tu ambayo unayatamka, na maneno hayo unayatamka kwa ulimi wako, na pia yawe ndiyo maneno ambayo yatabakia kwenye moyo wako, kisha yatathibitishwa ni matendo. Matendo ni haya ambayo umeyaona hapa, ndio matendo. Kwa hivyo baada ya kutamka, kisha yabakie kwenye moyo wako na matendo yafuate. Sawa? Hii ndio dini ya mitume na manabii wote walikuwa na dini hii ya Kiislamu, kumwabudu Mungu huyu mmoja peke yake. Kwa hivyo matamshi yenyewe nitakutamkisha kwa Kiarabu, kisha utarejelea vile ninavyotamka, na baadaye nitakupa tafsiri yake kwamba maana yake nini. Sawa? Inua kidole hivi juu, sema bismi lahi arrahmani arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Tayari ushakuwa Muislamu. Takbir. Tayari hao maneno ushakuwa Muislamu, lakini nataka tuelewe umezungumza nini, sije kama umezungumza maneno hayaeleweki. Maana yake ni hivi, fuata tena kwa Kiswahili, sawa? Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na nawakubali manabii wengine wote.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na wakubali manabii wengine wote.
Basi,
Allah.
Allahu akbar. Furaha wallahi, raha ya imani inapoingia katika moyo, na ndio raha ya kazi ambayo inafanyika viwanjani, ambayo tumesaidiana sote inshallah. Mwenyezi Mungu atutilie katika miongoni mwa sehemu za hasanati zetu siku ya Kiyama inshallah. Sasa umesilimu, kuna majina ya kujuana, nasema naitwa Yuji. Yuji, unajua maana yake? Hujui. Majina sisi katika Uislamu mara nyingi kila jina huwa lina maana tena iliyokuwa nzuri, bali kuna watu huitwa majina ambayo sio mazuri. Hata Kiswahili pia kuna wengine huitwa, anamuita mtoto wake Mateso, ambao sio mazuri majina kama muita Shida, au sio majina mazuri. Kwa hivyo majina tunapendekeza kwamba mtu achague jina ambalo liko na maana nzuri ya kujulisha kwamba huyu ni Muislamu na pia ina maana ambayo ni nzuri. Kama mfano majina, mfano ukisikia Hussein ni mtu mwema, mtu mzuri. Hassan maana yake moja, umenifahamu? Aiyo, ukisikia Ismail kwa maana amesikia maneno ya Mungu. Ishaq.
Ni kicheko. Baada ya Mama Sara kucheka kwa kuletewa ujumbe, alipocheka akaambiwa mtoto amwite Ishaq. Yaani majina mazuri mazuri. Kitu akusikia Omar, maana yake ni mtu ambaye anaamirisha, anakuza mambo, yanakuwa yani msimamizi wa mambo. Unaona? Kwa hivyo labda pengine katika kuishi kwako umekuwa na marafiki Waislamu, kuna jina labda ulilipenda katika majina Ishaq. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah yubarik inshallah. Hii ni dini ambayo ni ya haki, na wallahi iliyobakia ni wewe kutekeleza ibada hii. Ibada iliyobakia hapa ambayo tumefanya hapa ni ibada pekee yake ambao wasiokuwa Waislamu hawafanyi. Wakristo wanafunga, japo kufunga kwao kuna nusu nusu, lakini wanafunga, wanatoa sadaka fungu la kumi pia kumpa pasta kwenda kujenga majumba, alhamdulillah. Umeona, wanatoa, lakini nini? Ni sadaka wametoa, wanachimba visima, wanasaidia maskini, tunawaona pia wakisaidia watu wasiojiweza. Lakini ibada hii peke yake ndio inasababisha wewe unabakia kuwa Muislamu. Zile nyingine zote yeyote anaweza akafanya, lakini pia ikiwa amefanya, si kwamba eti anapata kwa Mungu. Mungu anambarikia hapa duniani, kwa Mungu hapati, siku ya Kiyama motoni. Lakini wewe Muislamu unafanya ibada hii na ibada zingine zote, kile unachokifanya unapata thawabu, unaandikiwa mema na utaenda peponi, utaenda paradise. Yani peponi kwa maana ni paradise, janna. Umenifahamu? Kwa hivyo hii ni ibada ambayo ukiacha ibada hii wewe tayari unajitoa kwenye system ya Uislamu moja kwa moja. Kwa hiyo mwanzo ushikilie hii ibada, na madhali uko kwenye maeneo haya na uko na wazee wetu mashehe wako hapa, unahitajika uwashike kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kufundisha dini na ujue kufuatilia dini, usome dini, tabia nzuri za kidini. Kuna watu ambao ni Waislamu tabia ziko tofauti, si kwamba hizo tabia zao ndio Uislamu. Unafuata tabia za Uislamu ambao ndio dini, zile utakazofundishwa ni walimu wa kidini inshallah. Sawa? Karibu sana ndugu yangu.
26:39.
Mathayo 26:39 inasema
Now, naomba sasa Wakristo kwa Waislamu, tumeingia kipengele cha uliza ujibiwe, sio kuhubiri. Mahubiri nampatia muda 15 minutes, na mimi nimetumia yangu. Saa hii ni uliza ujibiwe. Sasa swali yangu naijenga katika Biblia. Pastor nampatia muda wa 5 minutes kujibu swali. Soma andiko
26:39
39. Na
inasema makini kabisa, inasema hivi: akaendelea mbele kidogo,
huyo ni Bwana Yesu. Ukianza 39 alikuwa katika mlima na wanafunzi wake kwenda kuomba. Inasema akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli.
Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema he fell on his face to the ground. He fell. Naomba Shaban, naomba ufungue Biblia ya Kizungu. Kiswahili unajua anasema kifudifudi ni kulala na tumbo. Naomba ufunguliwe Kiingereza.
Iko kwa simu.
Fungua hapo hapo kidogo tu. Naomba niweke swali yangu vizuri. Najua nimesema hii ni Kiswahili kutoka Moyale.